Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wapendwa katika iman, ningependa kurekodi video hii ili tuweze Waislamu au waumini kukumbushana na kufahamishana juu ya dini yetu ya Kiislamu. Wapendwa katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Qur'an kupitia kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ambayo kwamba ndiyo mfumo mzima wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ndiyo mfumo wa Waislamu wote kwa jumla. Wapendwa katika iman, nikisema hivi namaanisha Waislamu tumeenda kusahau ya kwamba kuna Qur'an, ndani yake kuna kila kitu ambacho kwamba Muislamu anakihitaji. Ndani yake kuna kila jambo ambalo kwamba mwanadamu au Muislamu atataka mwongozo na atapata mwongozo huo katika Qur'an. Leo Waislamu wengi akiwa ana shida zake, akiwa ana madeni yake, steji ya kwanza mtu hukimbilia kwa mganga. Muislamu ana shida imemkumba, anakimbilia kwa mganga. Muislamu ana umasikini, ufukara umemtanda, anakimbilia kwa wachawi. Muislamu anataka kuwa na maisha mazuri, anakimbilia kwa kujiunga na chama cha mashetani ambacho kwamba wanajiita kila majina, Red Devils na majina mengine mengi sana. Kwa nini Waislamu tuelekee huko? Ni kwa sababu hatuna ufahamu wa kutosha ya kwamba Qur'ani, hayo yote tunayoyataka Waislamu yako ndani ya Qur'an. Ni kwamba Waislamu tumeenda kusahau Qur'an ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wapendwa katika iman, leo tuangalie Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a ina faida gani? Ina sirri gani kwetu sisi Waislamu au kwa waumini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akiisoma Suratul Waqi'a, na hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba man qaraa suratal waqi'ati fi kulli laylatin lam tusibhu faqatun abada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yoyote atakayesoma Suratul Waqi'a katika kila usiku, basi hautompata yeye ufukara kabisa. Atakayesoma Suratul Waqi'a kila usiku, ufukara hautomkumba mtu kama huyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Suratul Waqi'a. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisoma Suratul Waqi'a?
Tutapata jibu katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume alipokuwa anasema, Rabbi ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni min zumratil masakin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akipenda sana kuleta dua hii: ewe Mola, nifanye maisha yangu kuwa ni masikini, na utakaponifisha unifishe masikini, na utakaponifufua siku ya Kiyama, Bwana Mola unifufue pamoja na makundi ya masikini. Tutapata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikinga sana na akikimbia sana ufukara, na alikuwa vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki maisha ya utajiri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Suratul Waqi'a ili kujikinga na ufukara usimpate, kwa sababu ufukara nao kada alfaqru an yakuna kufra, ufukara humpelekea mwanadamu au Muislamu akaenda kukufuru, akaenda akavuka mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa twataka ufukara uondoke katika majumba zetu, tushikane na Suratul Waqi'a. Imma tusome baada al-maghrib au tusome baada al-isha au tusome baada al-fajri, basi hatutopatikana na ufukara katika maisha yetu, hautoingia ufukara katika majumba yetu tutakaposhikana na Qur'an, hasatan surata Al-Waqi'a. Wanazuoni wengine wameenda kuita Suratul Waqi'a Suratul Ghina, sura ya utajiri. Ndugu zangu Waislamu, je, Suratul Waqi'a tutakapoisoma tutaepukana na ufukara peke yake ama kuna mengine tunaweza faidika nao? Tunakwambia ndugu Waislamu, ni mengi sana, na jaribu kufuatilia video zetu utapata faida kuhusiana na Suratul Waqi'a. Kama unataka utajiri, kama unataka kulipa madeni, kama unataka kuoa mambo imefungika fungika, Mola atakufungulia utakapo kushikana na Qur'an au na Suratul Waqi'a kwa mpangilio gani au kwa namna gani ndio uweze kufanikiwa na hayo mengine. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.